Kabla ya kuwa na mtoto niliweza kuwa yani huru kwamba na uwezo wa kufanya kitu chochote wakati wowote. Lakini baada ya kuwa na mtoto maisha yalibadilika na akili ikatanuka zaidi. Ikabidi ni lazima huyu mtoto atahitaji hichi, atahitaji kile, na kipataje? Ndio nikaamua kwenda kusoma saluni.
Sharifa reveals why she decided to enter the saloon business.
Nyuma nilikuwa napenda saluni, lakini nilikuwa siko, yani sikuwa akili yangu yote sikuielekezea kule. Niliona tu ni kitu cha kawaida. Lakini baada ya kupata ule mtoto nikasema kwa nini nisome kile kitu ambacho nakihitaji. Niliamua kwenda chuo na nikasoma kile kitu ambacho nakihitaji, na baada ya hapo nikaweza kuendeleza maisha yangu pamoja na mtoto wangu. Lakini nilisubiri mpaka mtoto alipofikia miaka 2 ndo nilianza kwenda chuo. Nilikuwa namwacha mtoto wangu na bibi na mimi nilikuwa naenda chuo. Ila naangalia ule wakati wa kurudi ili kuweza kumhudumia mtoto. Ila asubuhi nilikuwa kila nikiondoka lazima niwe nimeacha mazingira ya mtoto yako vizuri ili kuweza kutokumsumbua sana yule, kwa sababu ni mtu mzima.
Her grandmother enabled her to carry out her ambitions and be where she is today. The kid behind our motivation is now a young boy.
Niliweza kusoma na nikamaliza. Nilipata msaada kupitia kwa anti zangu na wajomba pamoja na mchango mkubwa kwa bibi. Kwa niliweza kufungua ofisi, ilikuwa ni ya kawaida tu ambapo hatukuwa na masaji. Tulikuwa tuna ofisi saluni ya kawaida ya kusuka nywele. Baada ya hapo ile ofisi ndio ilizaa haya matunda mengine yote. Mpaka sasa hivi naona maisha yangu kidogo yana uafadhali na nahitaji kwenda mbele zaidi ya hapa nilipo. Mimi muda wangu huwa nautenga tu vizuri. Najaribu kubana vizuri ili niweze kuilea familia na mimi mwenyewe niweze kuja ofisini.
Sharifa delegated her saloon to an employee and now manages a new office related to massage and skincare.
Hatua yetu ya kwanza ndio inakuwa hivi. Nitakuwa kwanza uanze kumfuta mafuta. Lakini inawezekana labda amepaka lotion. Kwa hiyo lazima uitoe kwanza. Hii ni cleanser kwa ajili ya kutoa mafuta. Product hizi huwa ni special kwa ajili ya facial. Kwa hiyo hatuwezi kutumia product nyingine tofauti na hizi. Ila inategemea pia na ngozi ya mtu. Kila mtu ana aina ya ngozi yake. Kuna mwingine mwenye mafuta sana na mwingine ana ngozi kavu. Huyu tutatumia scrub ya mchele kwa sababu ngozi yake sio ile yenye mafuta sana. Hii inasaidia hata kama ukiwa unahitaji kutoa zile chunusi isiweze kunani, ile wale bakteria wasiweze kuingia ndani moja kwa moja ili waweze kutoka. Tunamtoa vinani blackheads, vile viweusi weusi katika ngozi, ili tuweze kuacha matundu yakiwa wazi. Mchanganyiko wetu ni wa rose water pamoja na udongo. Huu udongo huwa unapatikana Nairobi, sio hapa Tanzania. Ni kwa ajili ya kukausha mafuta usoni. Kwa hiyo tutaweza kumpaka kwa sasa. Hii hapa ni ya asili, lakini Watanzania wengi wamekuwa wakikataa ngozi yao kwamba lazima watumie lotion zenye kemikali nyingi, zenye chemical kwa ajili ya kudhuru ngozi yao. Kwa hiyo kwa watu kama wale huwa tunawashauri waweze kutumia vitu vya asili. Hii maski nayo inasaidia kuvuta zaidi mafuta na kuiacha ngozi kuwa nyororo zaidi. Mtu ambaye amezoea kufanya hii facial ni huwa baada ya wiki 2 anatakiwa aje tena kwa huduma, kwa sababu ngozi jinsi anavyozidi kuendelea kupaka mafuta, ngozi inazidi kuendelea kuchoka zaidi tena.
Kwa hiyo tutarudisha katika hali tena ya kutokupona ngozi yake na kuendelea tena na tiba. Yani kila siku tutakuwa tunaanza na tiba mwanzo. Na sisi tunachohitaji ni kumhudumia mteja apone ili tuweze kuona maendeleo yake zaidi. Kufanya facial inategemeana na umri, lakini tunashauri zaidi kuanzia miaka 18 na kuendelea. Hata ukifika kwenye miaka 50 hivi inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu inategemea na wewe jinsi unavyojitunza. Kwa sababu kuna mwingine miaka 50 kama alikuwa hatumii hivi vitu hawezi kuendelea, ngozi tayari inakuwa imeshakunjana, kwa hiyo ni ngumu kuja kurudisha katika hali yake. Lakini ukiwahi hivi mapema, hata ile mkunjano wa ngozi unakuwa unapungua. Udongo kutokana na kwamba niliangalia ngozi yake ikoje, ina mafuta sana au ni ngozi tu yenye mafuta ya kawaida. Kwa hiyo nikakuta hii ni mafuta tu ya kawaida. Kwa hiyo nikaanza na ule udongo ili kuvuta yale mafuta yaliyopo kidogo, na baadaye nikamweka maski ya nani hii ya gold kwa ajili ya nikamweka maski ya gold kwa ajili ya kumalizia yale mafuta yaliyobaki pamoja na kuiacha ngozi ikiwa na nuru. Watu wengi tumekuwa hatupaki serum kabisa, lakini hii ni huwa inalinda sana ngozi, ndio ambayo tunampaka kwa sasa. Kila mteja anatakiwa awe nayo. Asubuhi hata akisafisha ngozi yake anaweza kupaka hii serum. Hii inasaidia ngozi isipigwe sana na jua. Yaani ngozi inapopigwa na jua, ile jua inaishia kwa hii. Na pia pana sunscreen. Vijana wengi wanatakiwa wawe wanapaka sunscreen kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea. Na sio kwa wanawake tu, hata wanaume, kwa sababu wanaume wengi huwa wanafanya kazi nyingi sana juani, ambao ni jua linawapiga sana, wale wanaotembea barabarani. Kwa hiyo wanatakiwa wengi wao wanatumia sunscreen kwa kulinda ngozi yao.
The customer reveals her motivations behind using skincare services.
Mara nyingi wadada huwa tunapenda kurekebisha labda nywele, tunahamia tu upande wa nywele mara kadhaa, lakini pia hata ngozi pia inahitaji kuwa bora, sio nywele peke yake. Kwa hiyo lazima nianze na ngozi pia ili niwe vizuri zaidi.
Shadia welcomes customers needing hair and makeup related services. She reveals the scope of her customer base.
Mara nyingi tunapokea wamama wenye miaka kuanzia 35, 40 na wadada wenye miaka 18, 19, 20 hivi. Pia watoto kwenye miaka 6, 7 wote wanakujaga. Changamoto inakuja kwa watoto wenye umri miaka 5, 6. Changamoto yake wanakuwa sasa ni wasumbufu. Kwa wanakuwa wanasumbua, ila tunapambana nao hivyo hivyo. Wanasumbua kwenye kusuka nini, unakuta mpaka mama yake awepo hapo ndo anamsimamia, ndo anasuka. Wa mama kwenye umri wenye miaka hivi 35, 40, changamoto ndio hiyo, unaambia nywele hii fulani haiwezi kukupendeza, labda suka nywele hii, unakuta mwenyewe anasuka hiyo. Pia tunawapaga ushauri, labda nywele hii kwa wewe hapo sio za kupendeza, labda kwa jinsi ya nywele zako zilivyo, labda zimekatika mbele. Hii spray inasaidia nywele ing'ae, kama mtu ametoka kusuka hivi, nywele inakuwa inang'aa, inakuwa ina harufu pia, maana yenyewe ina harufu nzuri, pia inakuwa nywele ina muonekano. Hapa nipo kwenye hatua ya mwisho ya kumpaka jeli. Hii jeli inasaidia hizi nywele za mbele hizi ambazo hazijasuka, hivi vimalaika vya mbele vinakuwa vinalala. Kwa hiyo inasaidia kulaza nywele hizi za mbele. Ndio namlaza hapa nywele za mbele.
Shadia reveals how she got into this line of work.
Kazi hii nilianza mwaka 2023.
Pia nilianzia kujifunza chuo. Nilijifunza chuo mwaka 2019 mpaka 2020. Chuo ambacho kipo Mabwepande. Nilijifunza mambo ya saluni miaka 2. Nilipomaliza hapo ndo nikatafuta kazi, nilipotafuta kazi nikapata hapa.
Life has its own rhythms, stories that we cherish and memories that we reminisce. Tell your story because no one else knows it better. This is Beyond the Narrative.
Watch Capital Television on our social media platform on YouTube, Capital Television Tanzania, Facebook, Capital Television Tanzania, Instagram, Capital TV underscore TZ, on mainstream decoder, Digitech decoder, channel number 1103. Capital Television, your channel of choice.